Na wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka na alama tatu kutoka Namungo pale. GB 64. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo yanaenda.
E bwana, kwema kabisa. Mambo anakwenda, ataachaje kwenda na wakati tushauri na pointi 3 kutoka Ruangwa.
Ruangwa. Huu ndo ubaya ubwela GB 64.
Huu ndo ubaya ubora, bado hata 60% haujafika.
Bado kabisa.
Na shangaa wanaanza kulalamika sasa hivi, na wakati ukifika 80% kuna watu wanaweza kama ligi. Bado sana, ndio kwanza 59%. Bado moja anatafuta 60.
Wanasema bwana magoli ya penalti yamekuwa mengi sana GB 64.
Sasa kocha msaidizi wa Namungo ni nani? Msajigwa.
Sagiwa.
Unakumbuka tukio alilofanya 2012?
Kosha mama.
2012 Msajigwa hakupaswa kabisa mechi ya leo kulalamika kwa nini Simba anapewa penalti 3. Msajigwa 2012 alitoa penalti, alisababisha penalti 3. Kama sio 3 basi 2. Emmanuel Okwi kila akimwacha anamkamata shati, wanaenda chini, penalti. Sasa kama ikiwa wewe kocha mwenyewe umesababisha penalti 2 mpaka 3, unawalaumu wachezaji wako kusababisha penalti au refari kufunika penalti? Kama umefanya tukio la penalti, itakuwa penalti. Umeelewa? Ulichotenda ndicho utakachotendewa. Hakuna penalti inapatikana nje ya box pale kama Yanga na Geita ile penalti ya Bernard Morrison au Yanga na Namungo hawa. Penalti zilizopatikana zote ni halali. Wewe unataka kuniambia ile Shomari Kapombe na nani na Erasto Nyoni angemwacha asingemvuta Kapombe, alikuwa anaenda kufanya nini? Anaenda kufunga. Umeelewa? Wakulalamika Simba kwamba Kapombe nani Erasto Nyoni alitakiwa apewe red card.
Kwa maana kwamba alikuwa na hero kadi.
Kwa sababu alikuwa na yellow na ile ilikuwa ndani, yeye amebakia na Kapombe. Alitakiwa apewe yellow kadi nyingine, apewe red, apewe umeme. Simba umesikia amelalamika? Simba ndo kaonewa, sio Namungo. Namungo penalti zote ni matukio ya penalti. Kwa sababu ule mpira kwanza ulipopigwa tu pap, umeelewa? Kapombe akaurabu ule mpira. Alivyourabu mchezaji wa nani wa Namungo aliushika ule mpira. Ilitakiwa iwe penalti pale pale. Maana zile penalti 2-1. Umeelewa? Haya, kauacha, refari ameacha, Kapombe kauchukua tena ule mpira, Katani anataka kwenda kufunga. Erasto Nyoni kamvuta mkono kamwangusha. Sasa unataka iwe kwa nini? Ile ni penalti zaidi. Ateba ile ni penalti. Mchezaji wa Namungo ameacha mpira, ameenda kuuvaa mwili wa Ateba. Haya, Shomari Kapombe na ile nyingine. Yule ndo alikuwa mtu wa mwisho. Kapombe alikuwa anaenda kuonana na kipa. Na alitakiwa apewe red card, amepewa. Kwa Simba ndo anapaswa kulalamika, Namungo angecheza 7 mle ndani. Kwa hiyo mwenye manunguniko ni hao watu wa upande wa pili. Sisi hatuangalii, tunachoangalia si point 3, ni do or die.
Duo la
Na game intensity si ndo tunaitaka. Yaani upinzani kama ule ndo tunautaka, na ndio maana tunafurahia sana udhamini wa GSM.
kinja hivi.
Aendelee kudhamini vilabu, bado vimebakia si 6 si 7 katika timu 16. Aendelee kusajili na angalie zile zinazotaka kupanda tena msimu huu. Aende apeleke udhamini kabisa. Yaani ziongezeke. Sisi tunachohitaji game intensity. Kwa sababu kinyume chake wao wanalegezewa, sisi tunakaziwa. Sisi tukikaziwa tunapata game intensity ambayo hii game intensity aliitaka mwalimu wao na ameondoka Yanga kwa sababu anaona Yanga haipati game intensity na ndio maana inashindwa kimataifa kupambana. Kwa sisi tunapambana kwa sababu tunapata game intensity. Sisi tunashukuru sana. Aendelee kudhamini.
Maamuzi ya referee GB 64. Yako sawa kabisa.
Maamuzi yule ndo refa bora kuliko marefa wote. Ndo refa bora kuliko marefa wote. Tukio yeye analifanyia kazi. Red card ni zaidi. Kwani World Cup ya 2006 unaikumbuka? Finali ya Italy na Ufaransa. Tatizo la Tanzania vichwa vyetu ni vidogo. Memory ndogo, ndio maana acha watu wengine waitwe GB 64. Me, I remember each and everything within your football field because I know and I follow it. World Cup 2006 finali Ufaransa na nani? Na Italy. Tunashangaa tu Zidane anapewa red card wakati Italy anaongoza goli 1-0. Umeelewa? Watu wote watu wa Ufaransa tukawa tunashangaa. Zidane vipi anapewa red card? Lakini red card baadaye, kwa sababu wenzetu wako bora kwenye matukio, likaonyeshwa tukio Zidane anampiga kichwa Materazzi. Na baadaye FIFA wakakaa, kwa nini Zidane ampige kichwa nani Materazzi? Materazzi kumbe alikuwa anamtukana Zidane, ikavutwa, watu wa translation wakatafsiri mdomo wake ulivyokuwa unacheza, yakapatikana maneno aliyokuwa anamtukana Zidane. Sio, umeelewa? Adhabu akafutiwa Zidane, lakini alipewa red card. Kwa matukio kama yale, mpira unaendelea, anajitokeza yule, kuna kitu amekifanya, especially sababu yule alikuwa na Ateba.
Wanakimbizana wakati ule mpira umepigwa na Chicha Sawa.
Ile kadi nyekundu
Yule alimpiga ngumi, angalia mkono wake wa kushoto uliofungwa bandage. Lakini matukio tutakuja tutayaona kwenye mtandao, yatakuja yatarushwa kwenye engo zingine za kamera zani za Azam. Ina maana kamera Azam wameshindwa kuonyesha lile tukio. Umeelewa? Na kitu ambacho kila siku tunapiga kelele. Matukio kama haya ndio yanayosababisha kuzichafua baadhi ya vilabu. Matukio yanafichwa, lakini matukio ya wao timu yao ikicheza wanaonyesha kila kitu. Lakini matukio mengine haya ikicheza Simba hayaonekani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Wao walalamike, sisi tunachoangalia ni pointi tatu. Haya, toa magoli mawili ya penalti, limebakia goli la Mukwala. Pointi tatu hatujapata.
nimepata mama.
Wao waendelee kulalamika, wao waendelee kudhamini. Si mbona mnadhamini vilabu sasa hivi vimefikia vilabu 8 si 9. Mbona tumenyamaza? Sisi tunachoangalia sasa hivi mechi zetu ni do or die, tushinde mechi. Lakini je, wajiulize, watu wa Yanga wangekuwa na akili wangejiuliza timu yao imemfunga nani ambaye hana udhamini wa GSM? Watakwambia Simba, Simba kufungwa na Yanga, Simba amefungwa na Kayoko na Kijili. Mchezaji wa Yanga aliofunga goli na mechi na Simba ni nani? Goli kafunga mchezaji wetu. Point wamepewa wao kisheria. Kayoko kakataa penalti tatu na goli la Kibu Denis kalikataa, halina tatizo lolote. Lakini mechi zilizobakia zote walizoshinda, wameshinda mechi za watu waliodhaminiwa na GSM. Lakini timu zote ambazo zimekutana na Yanga hazina udhamini wa GSM. Zimeisumbua Yanga. Sasa watu wa Yanga wanashindwa kujiongeza hivi. Wao wanafikiri GB 64 anaongea vitu bila kufanya research. Umeelewa? I talk with the research. Nitajie timu ambayo Yanga amefunga haina udhamini wa GSM. Ukitoa Simba ile iliyofungwa na Kayoko. Tabora kadhaminiwa na GSM. Kamfanyaje Yanga? Jumatatu. Azam kadhaminiwa na GSM. Kamfanyaje Yanga? JKT kadhaminiwa na GSM. Katoa sare. Zilizobakia zimedhaminiwa na GSM. KMC ana mahusiano mazuri na Yanga. Lakini waliobakia wote waliodhaminiwa na GSM wote wamempa pointi 6-6 Yanga. Na hivi nilipiga mahesabu, kama umedhamini vilabu 7, maana yake pointi 6 mara 7 una pointi 42. Sio, umeelewa? Na ndicho kinachoendelea. Hivi angalia mechi na nani na wale nani Singida Black Star. Mechi ya kwanza Yanga na Singida ndio kilichomfukuzisha Uchebe. Umeelewa? Uchebe amefukuzwa kwa sababu ya ile mechi. Kakataa maagizo. Fulani asicheze, fulani asicheze. How? Yule mzungu anataka uhalisia wa kulinda nani CV yake. Kapanga kikosi kile kile anachokitaka yeye. Ile mechi ndio iloleta matatizo, Yanga akashinda kwa tabu. Matokeo yake mwalimu Kalulu amemtafutia sababu katimuliwa. Lakini angalia mwalimu huyu wa pili kakubali maagizo. Wachezaji 7, 6, 5 mpaka 7 wanaocheza kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Star hawakucheza. Wamewekwa bench. Watu washapata matokeo ya goli 2 kipindi cha kwanza ndo wanaingizwa. Ndo wanaenda kupambana, wanaenda kupata kile goli kimoja.